Walichokifanya Nandy na Billnass usiku wa jana, hii ndiyo maana halisi ya watu wapo kazini, aibu utaona wewe.
Aibu utaona wewe.
Yes, msanii Nandy siku ya jana kiukweli amefanya kitu ambacho kimewasurprise watu wengi sana. Tunafahamu jana ilikuwa ni day 2 ya Nandy Festival ambapo kwa jana ilifanyika Kigoma KG au vipi eh? Sasa tuliona list ya wasanii wengi sana ambao waliperform pale, pia akiwemo Mheshimiwa Baba Levo, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, ambaye pia alitoa heavy performance. Achana na hizo zote sasa, alipopanda main mwenyewe the African Princess Nandy pamoja na mume wake Baba Naya, anamzungumzia Billnass Benga au Nenga eh? Ni Nenga, Nengatronics CEO. Sasa walichokifanya pale kilikuwa ni kitu fulani ambacho ni kama mob zaidi ya kile ambacho kilifanyika pale Shy Town last week. Kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa ni kwamba watu wapo kazini, acheni watimize majukumu ya sehemu ya kazi yao, acheni kuweka mambo mengi sana, acheni kufungua midomo na kuzungumza kitu ambacho huenda nyie hamkifahamu. Ni mke na mume, wana haki ya kufanya kile wanachoamua kufanya wao, in case tu ni kwamba hawavunji sheria na taratibu za nchi. Kile ambacho walikuwa wanakifanya pale ni sehemu ya burudani ya tamasha la Nandy Festival, kwa hiyo hakina ubaya wowote. Ukiangalia namna ambavyo wanajilimbwasa aisee, na mimi kwa kweli nipate nioe mapema sana, kwa sababu hichi ambacho naona mara kadhaa wanakifanya Nandy na Billnass, na nimekuwa nikiitaja kama miongoni mwa kapo bora kuwahi kutokea Afrika Mashariki za wasanii. We are so proud of him, na hongera pia kwa Nandy kwa hichi ambacho anakifanya, ni kitu kizuri, tunampongeza, tunaendelea kumwombea zaidi tamasha hili la Nandy Festival liwe na mafanikio makubwa zaidi. Jana ilikuwa ni day 2, itakuja day 3 pia, itakuja day 4, itakuja day 5, na schedule bado inaendelea ya kuzunguka mikoa tofauti tofauti nchini Tanzania. Nandy Festival ni balaa zito. Mimi naitwa Bounce, aibu utaona wewe.